Mama Shein ameyasema hayo kwa nyakati tofauti wakati akizungumza na akina mama, viongozi na wanachama wa UWT wa wilaya ya Dimani na wilaya ya Mfenesini kichama kwa lengo la kuwasalimia na kuwashukuru kwa kuendelea kuiunga mkono CCM, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake kwa mikoa yote ya Zanzibar. Katika maelezo yake, Mama Shein amesema kuwa inasikitisha sana kuona kuwa miongoni mwa jamii wapo watu ambao wanajitoa mishipa ya fahamu na kuwadhalilisha watoto kwa kuwafanyia vitendo viovu.
Katika vita dhidi ya ukatili wa udhalilishaji wa watoto na wanawake. Inasikitisha sana kuona miongoni mwetu wapo watu ambao wanajitoa mishipa fahamu na kuwadhalilisha watoto wetu kwa kuwafanyia vitendo viovu. Tusimame imara na kupiga vita kwa nguvu zetu zote vitendo vya aina hiyo. Sote tuungane katika kuvikomesha vitendo vya aina hii, kwa vile ni kinyume cha ubinadamu, kinyume cha mafundisho ya Mwenyezi Mungu na vinatuaibisha. Kwa hivyo kila mmoja wetu awe askari kwa kuwaripoti wanaohusika katika vyombo vya sheria ili wachukuliwe hatua zinazostahiki.
Mama Shein ameeleza kuwa jitihada za serikali katika kuleta maendeleo haziwezi kufanikiwa iwapo hali ya amani, umoja na mshikamano vitaondoka. Amesema kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein katika hotuba zake amekuwa akikumbusha umuhimu wa kuitunza amani iliyopo na kuitaka jamii kujiepusha na vitendo vyote vinavyoweza kuharibu amani na utulivu wa nchi.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein katika hotuba zake mbalimbali amekuwa akitukumbusha juu ya umuhimu wa kuitunza amani tulionayo na kujiepusha na vitendo vyote vinavyoweza kuharibu amani na utulivu kwa nchi yetu.
Akitoa nasaha zake juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii, Mama Shein amesema kuwa ni lazima akina mama na viongozi wa UWT kuwa makini katika matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kwa watoto na vijana, kwani ni dhahiri kwamba baadhi ya vijana hawaitumii vyema mitandao hiyo na kupelekea kuporomoka kwa maadili na kuathiri utamaduni wa Kizanzibari. Katika ziara yake hiyo, Mama Shein alikabidhi kadi 80 kwa wanachama wapya waliojiunga na jumuiya hiyo ya UWT kwa wilaya ya Dimani na Mfenesini. Naye Mama Asha Balozi, mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ameeleza kusikitishwa kwake na vitendo vya ubakaji vilivyokithiri na kusisitiza kuwa nguvu za pamoja zinahitajika, ikiwa ni pamoja na kushirikishwa jamii katika kamati zinazoundwa kwa makusudi hayo.
Mara hii tutakupeni kazi moja nzito sana katika majimbo yenu mkishirikiana na wake wa wabunge na wawakilishi. Tunakuja na kampeni moja yenye kauli mbiu ya mama mlinde mwanao na mwana wa mwenzio.
Mama Fatuma Karume ametumia fursa hiyo kuwataka wanachama wa jumuiya hiyo kujitokeza kwa wingi kwenda kuchukua fomu za kugombania nafasi mbalimbali za uongozi katika jumuiya hiyo wakati ukifika tena bila woga. Nao wanajumuiya ya UWT wameeleza kufarijika kwao na ziara hizo za Mama Shein na kumsifu kwa uungwana wake wa kwenda kuwasalimia na kuwashukuru kwa kuendelea kuiunga mkono CCM na kukipa ushindi wa kishindo katika uchaguzi uliopita na kuahidi kwa ushindi wa chama hicho utakuwa endelevu katika chaguzi zote zijazo. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.